Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa tarehe ya 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Nikukaribishe tena mtazamaji wa West TV tupate kudodosa, tupate kuangazia yale yote ambayo yamejiri katika kurasa za michezo ya magazeti siku hii ya leo. Na hapa tutakwenda kuangalia habari za michezo kitaifa na kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza yaliyoandikwa na kujiri katika magazeti siku hii ya leo ni mrisi wa Clatous Chota Chama ameshapatikana na ameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anaitwa Jean Charles Ahoua, anacheza nafasi tatu tofauti kama ambavyo Clatous Chota Chama alikuwa akicheza katika klabu ya Simba Sports. Nitakwenda kukujuza juu ya mrithi huyo wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya usajili wote ambao umeshakamilika mpaka sasa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia wachezaji wanaokaribia kusajiliwa na ambao wanahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Na wanaambiwa kwa tathmini fupi tu, hicho kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao kitakuwa ni fire, kitakuwa ni moto, kitakuwa ni balaa. Lakini pia bila kusahau watani wao Yanga wameshamuongeza mkataba hadi Djigui Diarra pamoja na Faridi Musa Maliki wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga mpaka 2027. Tutakwenda pia kuangalia usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Yanga ya Miguel Gamondi kuelekea msimu mpya. Bila kusahau tutakwenda kuangalia ishu ya michuano ya Euro 2027 inayoendelea huko katika nchi za Ujerumani. Unaambiwa siku hii ya leo mtoto hatumwi dukani. Ufaransa atakuwa uwanjani siku hii ya leo akimenyana dhidi ya Ureno katika uwanja wa Volkspark pale nchini Ujerumani. Ni hayo machache kwa habari za michezo na za michezo za kitaifa na kimataifa ambazo nitakwenda kukujuza muda huu. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwana Spoti, habari kubwa juu kabisa nakwambia, Ibenge afichua mazito akiteta na Mwanaspoti na amtaja Aziz Ki Simba. Bana Florent Ibenge amefanya exclusive interview na Mwanaspoti na kueleza mengi sana hasa katika soka letu la Tanzania, akimtaja Stefan Aziz Ki kuwa ni mmoja wa wachezaji bora sana katika ligi yetu, lakini pia klabu ya Simba ni moja ya timu kubwa na timu yenye historia kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, na imekuwa ikitajwa sana huko nje ya Tanzania. Lakini habari nyingine kubwa anakwambia msilete timu, na hivi hapa ndivyo vikosi ambavyo vinatazamiwa vitakuwa vya kwanza kuelekea msimu wa 24-25. Hapa kuna kikosi cha Simba, kuna kikosi cha Yanga, lakini pia kuna kikosi cha Azam. Na kikosi cha Simba golini ataendelea kuwepo Ayubu kama kawaida, lakini beki wa pembeni atakuwepo Shomari Kapombe pamoja na Nauma Valentini. Huyu Nauma Valentini anakuja kumpa changamoto Mohamed Hussein Shabalala. Lakini pia kutakuwa na Chemalon pamoja na Fasika Idumba katika eneo la mabeki pale. Lakini katika eneo la viungo atakuwepo Debora Fernandez, Joshua Mutale pamoja na Okajefa ambaye yeye ni raia wa Nigeria. Naye pia dili lake la usajili linakwenda kukamilika siku si nyingi. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Steven Mukwala, Ahoua pamoja na Mpanzu akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Lakini kikosi cha Azam FC atakuwepo golini kama kawaida Mustafa Lusajo Msindo, bila kumsahau Yaro, Fuentes, Eva TS Zaidi Yahya, Blanco Feitoto pamoja na Jibril Sila. Lakini kwa maana kikosi cha Yanga atakuwepo Diarra kama kawaida, Yao Yao, Baka, Dickson Job, bila kumsahau Boka, Aucho, Pacome, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube, Max Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Nakwambia kwa vikosi hivi msimu ujao wewe usilete timu uwanjani kwa sababu kuna mtu atakuja kupasuka hata goli 10. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Simba Sports tena.
Yamtambulisha Jean Ahoua, huyu ni mrithi wa Clatous Chota Chama, na msimu wa 23-24, yani msimu uliomalizika, amefunga goli 12 na kutoa assist 9 katika ligi ya Ghana na kuwa most valuable player, yani mchezaji ghali zaidi katika ligi ya Ghana. Simba wameshamnyakua mchezaji ghali zaidi katika ligi ya Ghana na amejiunga na kikosi cha Simba kuja kuchukua nafasi moja kwa moja ya Clatous Chota Chama. Lakini habari nyingine anakwambia Chelsea kumjumuisha Msenegal Jackson. Jackson anaambiwa ataendelea kusalia sana ndani ya kikosi cha Chelsea kutokana na performance ambayo ameonyesha msimu uliopita wa Chelsea. Wanaona anaweza kuja kuwapa kitu kingine kikubwa zaidi msimu wa 24-25. Manchester United yazungumza na De Ligt, beki ili kisiki raia wa Uholanzi kutoka katika klabu ya FC Bayern Munich. Manchester United wapo kwenye mazungumzo naye. Lakini pia issue ya Clatous Chota Chama kumpa thank you Simba, anakuambia Chama thank you Simba Sports. Kiungo huyu Mzambia afunguka, hakuna atakayebadilisha historia. Chama bwana ameweza kutoa notice, ameweza kutoa memo ambayo inawapa thank you Simba. Tulitegemea kuona Simba wao watakuwa kwanza kumpa thank you Chama, lakini Chama yeye ndiye amekuwa kwanza kuwapa Simba thank you na kuaga na kuambia hakuna atakayebadilisha historia ambayo ameifanya ndani ya kikosi cha Simba, lakini amewatakia kila la heri Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini Eto'o akaliwa kooni huko nchini Kameruni. Diarra Mustafa wabaki Tanzania. Lakini gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakuambia KMC ya mnasa striker wa Kakamega Football Club, lakini Chama aipa thank you rasmi Simba. Imekuwa kama habari kubwa, imekuwa kama ni habari ya kushangaza Clatous Chota Chama kuwapa thank you Simba baada ya Simba kukaa kimya muda mrefu bila kutoa thank you. Lakini huyu hapa amrisi Chama Msimbazi ni MVP wa Ivory Coast 23-24. Huyu ni Jean Charles Ahoua, yeye ni mrisi sahihi na mrisi rasmi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba baada ya kutambulishwa siku ya jana. Bwana jamaa huyu msimu wa 23-24 amefunga magoli 12 na kutoa assist 9 na kuwa mchezaji ghali zaidi katika ligi ya Ghana. Lakini pia mchezaji huyu anacheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama ambavyo Clatous Chota Chama alikuwa akicheza. Anacheza winga ya kushoto, anacheza winga ya kulia, lakini pia analimudu vema eneo la namba 10, yani kiungo mshambuliaji namba 10 pale. Unaambiwa anakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, na Simba ya msimu wa 23-24 naambiwa usilete timu uwanjani kwa sababu ukiachana na Jean Charles Ahoua, kikosi cha Simba kimeshakamilisha usajili wa Joshua Mutale kutoka Dynamos ya pale nchini Zambia, ambaye naye amefunga goli zaidi ya 8 msimu huu katika ligi yao pale nchini Zambia. Lakini pia Steven Mukwala ambaye yeye amefunga zaidi ya goli 10 katika ligi yake aliyokuwa akiichezea ligi ya Ghana msimu wa 23-24 na alikuwa akipiga katika klabu ya Asante Kotoko. Lakini pia walimtambulisha Lame Kilawi ambaye yeye ni beki wa kati kutoka katika klabu ya Coastal Union. Unaambiwa bana, Simba hii ukitaka kuangalia hata umri wa wachezaji wote ambao wamewasainisha na ule miaka 22, 23, 24. Mchezaji mkubwa zaidi aliyesajiliwa na kikosi cha Simba mpaka sasa ni Steven Mukwala ambaye yeye ana umri wa miaka 24, lakini wengine 22, 21, 20 kwa ajili ya kuitengeneza Simba mpya kuelekea misimu mingine mitatu minne mbele zaidi, kama ambavyo walifanya miaka kadhaa iliyopita na kuwalipa. Walikuwa na Lali Bwalya, walikuwa na Clatous Chota Chama, Jose Luis Miquissone, lakini wote hao walikuwa na umri wa kawaida na wakawasaidia Simba kwa misimu kadhaa wa kadha. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia Chama awaga Simba Sports kwa heshima. Kwa heshima kubwa Clatous Chota Chama ameweza kuandika memo ambayo ina ujumbe mzito, ujumbe mkubwa, akiwaga wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea msimu wa 24-25, kwa sababu yeye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, atakuwa zake huko ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, yani mitaa ya Yanga, ambako huko atakwenda kukutana na upinzani mkubwa katika nafasi anayoicheza. Atakwenda kukutana na upinzani kutoka kwa Max Nzengeli, lakini pia Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki, wote wanacheza katika eneo ambalo Clatous Chota Chama anakwenda analicheza na alikuwa akilicheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako juu ya usajili wa Chama. Unafikiri utakwenda kusaidia kitu au utakuwa na tija ndani ya kikosi cha Yanga au la? Lakini zaka za kazi ili Feitoto aondoke inabidi ilipwe bilioni 13. Bana, bei ya Feitoto imeanza kupanda, huku katika hizo bilioni 13 unaambiwa bilioni 1 itakwenda kwa upande wa kikosi cha Yanga, ambapo Yanga waliandika mkataba na Azam kwamba endapo Feitoto atauzwa kwa kikosi cha Simba basi wao watavuta mkwanja wa bilioni 1. Hiyo ilikuwa ni njia, ni namna ambayo Yanga waliweka ili Feitoto asijiunge na kikosi cha Simba. Lakini Simba unaambiwa wakiamua jambo hakuna kinachoshindikana. Tusishangae siku chache kutoka leo Feitoto akasajiliwa na kikosi cha Simba Sports. Aishi Manula aomba kuondoka Simba Sports Club huku akitajwa kujiunga na timu yake ya zamani ya Azam Football Club. Lakini Diarra bado yupo sana Yanga. Clatous Chota Chama awapa thank you Simba. Diarra atakuwepo Yanga mpaka 2027 huku Chama amewapa thank you Simba kuelekea msimu wa 23 24 25. Lakini Brazil kuadhimisha King Pele Day Novemba 19. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Manchester United yamtaka na De Ligt, lakini pia Diarra ajitia kitanzi Yanga mpaka 2027. Uchebe apiga mkwara timu ligi kuu, huku akisema kwamba huko Ulaya Simba ndio inatajwa sana kuliko timu yoyote inayoshiriki ligi ya NBC Premier League. Lakini Lipangala yaichapa Lomelo Asenga Cup. Lakini MVP wa Ivory Coast atua Simba, huyu ni Jean Charles Ahoua ambaye ni mrisi moja kwa moja wa Clatous Chota Chama. Na hayo ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakia siku njema mtazamaji wa West TV.